Mtazamaji wa Star TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali, na leo nakuletea historia fupi ya uongozi nchini Tanzania. Yawezekana umekuwa ukisikia kuhusiana na marais nchini, lakini haukujua marais tuliokuwa nao walifanya nini na kupitia wapi hadi kuwa rais. Leo tujue kuhusiana na rais nchini, tulipoanzia na wapi tunaelekea kwa wakati huu tulionao. Nchi yenye maziwa makuu ya Tanzania imeanza rasmi mnamo mwaka 1964 wakati iliundwa nje ya muungano wa eneo kubwa zaidi la bara la Tanganyika na visiwa vya pwani vya Zanzibar. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi, mwanaharakati wa kupinga ukoloni wa Tanzania na mwanasiasa, ambapo alitawala Tanganyika kwa mara ya kwanza akiwa na wadhifa wa waziri mkuu kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1962 na kisha kama rais wa Tanganyika kutoka mwaka 1963 hadi mwaka 1964 na baadaye kuiongoza Tanzania kutoka mwaka 1964 hadi mwaka 1985. Historia ya Julius Nyerere. Alikuwa kiongozi wa uhuru na baba wa taifa kwa Tanganyika. Alitawala nchi hiyo kwa miongo kadhaa. Wakati Abedi Amani Karume alitawala Zanzibar kama rais wake na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitaaluma inafahamika kuwa Julius Nyerere alikuwa ni mwalimu, ambapo alisimama katika misingi yote ya kufundisha na kuelekeza jamii kupitia nyanja tofauti. Alipata elimu katika chuo kikuu cha Edinburgh mnamo mwaka 1952, chuo kikuu cha Makerere na kutunukiwa tuzo ya amani ya Gandhi pamoja na tuzo ya Jawaharlal Nehru ya uelewa wa kimataifa. Alizaliwa Aprili 13, 1922 huko Butiama na alikufa Oktoba 14, 1999 London nchini Uingereza. Kijiti akakabidhiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania almaarufu kama Mzee wa Ruksa, na hivyo ndivyo raia walivyoamua kumuita kulingana na namna alivyokuwa akiongoza nchi wakati wa uongozi wake. Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa pili wa Tanganyika mnamo mwaka 1985 hadi mwaka 1995, ambapo awali alikuwa waziri wa mambo ya ndani na makamu wa rais. Alikuwa pia mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kutoka mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Mzee wa Ruksa alipata taaluma ya ualimu na akafundisha katika chuo cha ualimu Unguja hadi kuteuliwa kuwa katibu Wizara ya Elimu Zanzibar. Pia alisoma chuo kikuu cha Afrika Mashariki mnamo mwaka 2013. Enzi za Mwinyi, sera ya ujamaa zilianza kugeuzwa, badala yake sera za soko huria zilianzishwa. Masharti ya kuingiza bidhaa kutoka nchi za nje zilipunguzwa na uanzishwaji wa biashara binafsi ulihamasishwa. Benjamin William Mkapa alikuwa mwanasiasa wa Tanzania ambaye aliwahi kuwa rais wa tatu wa Tanzania. Alikuwa ofisini kwa muongo mmoja kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Mkapa alizaliwa kijiji cha Lupaso, Masasi mnamo Novemba 12, 1938. Alihitimu kutoka chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda mnamo mwaka 1962 na shahada ya sanaa kwa Kiingereza. Hakuishia hapo, alipambana zaidi na kuendelea kusoma katika chuo kikuu cha Columbia mnamo mwaka uliofuata na akapata digrii ya uzamili katika masuala ya kimataifa. Pia alikuwa mkuu wa misheni ya Tanzania kwenda Canada mnamo mwaka 1982 na kwa Marekani mnamo mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Alikuwa waziri wa mambo ya nje kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na tena kutoka mwaka 1984 hadi mwaka 1990. Alichaguliwa kama rais kutokana na kampeni maarufu ya kupambana na ufisadi na uungwaji mkono mkubwa wa rais wa zamani Julius Nyerere. Jitihada zake na kuunda baraza la Lililoitwa Tume ya Rais ya Rushwa na kuongezeka kwa taasisi za kuzuia rushwa. Jakaya Mrisho Kikwete, bila shaka haya hapa ndiyo alikuja nayo. Alifanikiwa kuhitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1975. Alikuwa na digrii ya uchumi wa kilimo, famasi kwa sera ya ari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu itokanayo na kuwa rais kijana, hasa baada ya nchi kuongozwa na watu wazima na watu wakampokea kwa matumaini makubwa, hususan vijana, ikiwa awamu yake ya kwanza. Amezaliwa Oktoba 7, 1950 na alikuwa rais wa nne wa Tanzania kutoka mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Kabla ya kuchaguliwa kwake kuwa rais, alikuwa waziri wa mambo ya nje kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2005. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni rais wa tano wa Tanzania kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Aliwahi kuwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano mnamo mwaka wa 2000 hadi 2005 na mwaka 2010 hadi 2015, na alikuwa mwenyekiti wa maendeleo kusini mwa Afrika na jumuiya mnamo mwaka 2019 hadi mwaka 2020. Rais Magufuli alisimamia sera ya hapa kazi tu, akiwataka Watanzania kupambana na kufanya kazi kwa juhudi ili kuleta maendeleo katika taifa. Mbali na hayo, Magufuli aliweza kutengeneza miradi mbalimbali ikiwemo kufufua viwanda, kujenga barabara, kununua ndege pamoja na kutatua changamoto za wananchi. Baada ya kifo chake, kijiti kikahamia kwa makamu wake wa rais Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Tanzania, rais wa kwanza mwanamke nchini toka 19 Machi 2021 baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, mzaliwa wa Zanzibar. Suluhu alidumu kama mbunge wa jimbo la Makunduchi mnamo mwaka 2010 hadi 2015 na alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais wa masuala ya muungano mnamo mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Mwaka 2014 alichaguliwa kama makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba na mwaka 2015 akawa makamu wa rais wa Tanzania. Suluhu na Magufuli walichaguliwa tena kwa muhula wa pili mnamo mwaka 2020 ambapo alifanya kazi kwa muda mfupi na kuapishwa kuwa rais wa sita wa Tanzania baada ya kifo cha Rais Magufuli akiwa madarakani. Waswahili wanasema kila nabii na zama zake. Tumeona nyakati mbalimbali za viongozi na misingi waliosimamia katika taifa. Sio rahisi kuwa rais wa nchi, ila tuna imani kazi kubwa aliyoifanya Dr. John Pombe Magufuli itaendelezwa kisawasawa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kila laheri Mama Samia Suluhu Hassan katika utendaji wako. Na hii ni Esta TV iliyokuletea historia fupi ya uongozi nchini Tanzania. Imesimuliwa kwako nami Potina Safieli.